Ulizeni Mariakani kwa wale ambao wana ndugu zao huko Mariakani. Tumewahi kufanya dua ya Alwiqayatul Kubra, wakadhalilika wachawi sita, wawili wa Kisomali, wa kawaida wa Kiduruma, kabila la huyu jamaa. La ilaha Muhammadu. Ikafika hatua watu wakataka wafanye vituko hapo uwanjani, kwa sababu mimi nina tabia yangu moja, kwa sababu ninajua kwa uwezo wake Allah hayuko yeyote atakayesimama na uchawi wake akaniroga na ukanipata, hayuko. Na kama yuko anayejigamba, mimi nasimama hapa nikiwa na uhakika sana kwamba ndani ya mji huu wa Kisumu hayuko mchawi mwenye uwezo wa kuniroga mimi, na kama yuko aanze leo usiku kuniroga.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Alladhi malaa qulubana binuri al-iman. Bismillahi azza wa jalla wa asma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala a'zama kitabin huwa al-Qur'an al-Karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أخلق الخاتم لما سبق النصر حق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Ndugu zanguni katika iman, awali ya yote nawatakia amani na baraka za Allah ziwe juu lenu nyote kwa jumla. Baada ya hili sote tuseme alhamdulillah, tuseme tena alhamdulillah. Ndugu zanguni katika iman, ni furaha kubwa sana kwangu mimi kupatikana tena katika mji huu wa Kisumu ambao kwangu mimi ni mji wa kihistoria. Inawezekana kwako wewe ukawa si wa kihistoria. Kwa mara ya pili nimewasili tena katika mji huu wa Kisumu baada ya miaka kibao zilizopita, tokea mwaka wa 97. Kwa wale ambao wana kumbukumbu, 97 nilikuwa na umri wa miaka 8 kuelekea 9. Walilahi alhamdu, nilikuwepo katika mji huu wa Kisumu na tuliyafanya mengi makubwa kwa ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nimesimama tena katika viwanja hivi, waliohudhuria ni wachache, lakini kwa uweza wake Allah na baraka za Bwana Mtume Muhammad, nyinyi mliohudhuria katika mkutano huu mtakuwa mabalozi kwa wale waliobaki manyumbani, kwa sababu yatakayotokea katika viwanja hivi ni makubwa na yatabaki yakihadithiwa katika mji huu wa Kisumu. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Lakini kabla hatujaingia katika maudhui muhimu, kwanza tukumbushane kuhusiana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu sana tunapokusanyika wanadamu wa Kiislamu, lazima tuambizane kuhusiana na Mwenyezi Mungu, na kitu ambacho tunakwenda kuambizana kwa muda mfupi ni kuhusiana na aya moja ya Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema habari alizompa mtume atuambie sisi. Sisi tunakhabarishiwa habari hizi na Allah kupitia ndimi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema Allah, wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, na kimeteremka kwako kutoka kwa Allah kitabu. Anayezungumziwa ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kitabu kinachotajwa ni kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho Allah amekikusanya kitabu hichi akamkabidhi Jibril alayhi salam, akaja na kitabu chote kwa ukamilifu wake, kikiwa kimetimia juzu 30, kikiwa kimetimia sura 114, aya 6236, maneno 76,440, herufi 322,373. Jibril akaja na kitabu hicho akastopu nacho katika mbingu ya dunia ambayo inaitwa Samau Dunia, akastopu na kitabu hicho hapo, ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Baadhi ya riwaya tarehe 27 Ramadhani. Kitabu kamili kikastopia hapo kwenye mbingu ya dunia, ambayo ukiinua macho yako unaona mawingu. Baada ya mawingu kuna mbingu ya kwanza ambayo inaitwa Samau Dunia. Baada ya hapo Qur'ani ikaanza kumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam kidogo kidogo, sura aya ikawa inateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo zilipotimia kumteremkia Nabii, Allah akasema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubadila likalimati, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko yeyote atakayebadili maneno ya Allah. Allah akateremsha kitabu cha Qur'ani, kitabaki kuwa imara, kitabaki chenye miujiza, kitabaki kitukufu, kitabaki kisafi na hakitoharibishwa na mtu yeyote yule, kwa sababu Allah keshachukua ahadi aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioiteremsha hii Qur'ani na sisi ndiyo tutakayoilinda. Qur'ani inalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba yapo baadhi ya mambo ambayo yaliongezwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ilipoteremka ilikuwa haijaja na hirabu, ilikuwa ni Qur'ani ikisomwa kwa ukamilifu wake alipokuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha masahaba wale waliohifadhi Qur'ani, walioielewa Qur'ani, wakawa wanaisoma Qur'ani vizuri, pamoja na kwamba zilikuwa hazina fatha, kasra, dham, fathatain, dhamitain na kasratain, zile sakna na shadda zilikuwa hazipo ndani ya Qur'ani. Alikuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kuutangaza Uislamu ndani ya miaka 23 akawa anaifundisha Qur'ani. Baada ya Nabii sallallahu alaihi wasallam kuondoka, kukawepo vita vingine vilivyopiganwa vinavyoitwa vita vya Yamama. Walikuja kupigwa Waislamu waliokuwa tayari wamehifadhi Qur'ani ya Allah. Walipouliwa wengi, ikaja rai kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Saidina Bakari akaona ni muhimu sana Qur'ani ikusanywe iwe nafasi moja, ambapo Qur'ani ilikuwa ikiandikwa kwenye magome ya miti, Qur'ani ilikuwa ikihifadhiwa kwenye vifua vya masahaba, Qur'ani ilikuwa ikiandikwa kwenye mawe, ilikuwa bado haijawa kwenye makaratasi. Lakini Saidina Bakari Siddiq radhiyallahu anhu akaona jambo hili ni la kheri, Qur'ani ikusanywe iwe nafasi moja. Mpaka sasa tunapata kitu kinachoitwa masahafu, ambapo ndani yake mna Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kila yeyote anaishika Qur'ani vizuri hawezi akapotea. Kila yule anayeshika Qur'ani ipasavyo hawezi akafeli. Kila yule anayeshika Qur'ani ipasavyo, akaivaa Qur'ani ipasavyo, mwanadamu yeyote atakayeshikamana na Qur'ani hawezi akaingia katika mitihani ambayo pengine kulikuwa na uwezekano wa kuyaepuka, mitihani ya kishaitani, mitihani ya mahasidi, mitihani ya watu mushirikina, mitihani ya watu ambao wao wanakwenda vitofauti na zile kanuni za Allah. Ndugu zanguni katika imani, Qur'ani ikakusanywa. Allah akasema dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaikusanya Qur'ani akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya inaendelea ikisema wal hikmata, na hikma. Hikma ni zile ahadithi za Bwana Mtume. Hikma ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Hikma ni kanuni na utaratibu wa maisha yake Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambapo wanadamu wa Kiislamu tunatakiwa tumuige yeye Nabii kwa sababu yeye ndiye kiigizo chetu. Kwa hiyo hikma hizi aliteremshiwa na Allah. Kwa maana nyingine tunasema kwamba zile ahadithi za Mtume pia ni wahai, kwa sababu yeye alikuwa azungumzi kwa utashi wa nafsi yake, Na hikma ni sunna za Nabii sallallahu alaihi wasallam, na Allah anasema hikma aliziteremsha kwa mtume, na kila kinachoteremshwa kwa mtume kutoka kwa Allah, kinachokuja kwa mfumo wa maneno au kwa mfumo wa ndoto au kwa mfumo wa mazungumzo binafsi au ya kuja kufikiria kutokana na uwezo wake Allah kwa kiumbe aliyekuwa nabii, huu unaitwa wahai. Kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa hikma. Allah anasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na tukakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Ndugu zanguni katika imani, hapa kidogo nitazungumzia wa'allamaka, alafu baadaye tuingie katika ndoto. Tuseme inshallah, tuseme tena insha Allah. Allah anasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na tumekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Kuna mambo ambayo Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa hayajui, akafahamishwa na Allah, na kufahamu kwake au kuyajua kwake ni kufahamu na Allah. Na ndipo tunasema kuna baadhi ya mambo ambayo kwetu sisi wanadamu wa kawaida tunaweza tusiyaelewe yale mambo yalivyo, tukawa hatuyajui, bali tunapata habari ndani ya Qur'ani, lakini kwa macho ya kawaida hatuwezi tukayaona, kwa macho ya kawaida hatuwezi tukayatazama, isipokuwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaficha kitu ambacho kinaitwa ilmul ghaib, ilmu ya siri. Ilmu ya siri hafahamu yeyote yule isipokuwa Allah. Lakini hapo hapo Nabii sallallahu alayhi wasallam, tunasema kwa mnasabu wa Qur'ani, nabii alikuwa anajua siri, nabii alikuwa anajua ghaibu. Allah anasema alimul ghaibi wa shahadat la yudhhiru ala ghaibihi ahad illa man irtada min rasul. Mjuzi wa siri na dhahiri ni Allah, hakudhihirisha siri kwa yeyote isipokuwa kwa wale aliyowaridhia katika mitume wake, akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alidhihirishiwa siri na Allah. Na ndio maana siku moja Nabii sallallahu alayhi wasallam alisimama akazungumza juu ya kilima cha Uhud. Aliposimama kwenye kilima, kilima cha Uhud kikatikisika, mtikisiko ambao karibia nabii adondoke, ardhi ikatikisika, yani mlima Uhudi. Nabii akaueleza mlima, uthbutu ya Uhud, kilima tulia, yani tulia ewe Uhudi, akimaanisha nabii anazungumza na ardhi. Fa inna alaika nabii, hakika aliyopo juu yako ni mtume, wasidiqi, na mkweli, washahidani, na kuna mashahidi wawili. Saidina Umar akamuuliza, ya Rasulullah, umezungumza na kilima, kilima kimetulia, umesema kwamba hakika aliyopo juu yako we Uhudi ni nabii, tunafahamu nabii ni wewe. Wasidiki, tunafahamu sidiki ni Abubakari. Unasema washahidani, na kuna mashahidi wawili, yaani unamaanisha mimi Umar na Uthman? Nabii akasema, Umar na Uthman, nyinyi ni mashahidi, mtauliwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Alizungumza habari hizi, bado hawa watu hawajafa. Baada ya kuondoka nabii, Saidina Umar alikufa shahidi, Saidina Uthman alikufa shahidi. Acha hii, Nabii sallallahu alayhi wasallam siku nyingine akasimama akasema, inna Allah azza wa jalla kad rafa liya dunya, Allah ameinua dunia, na itazama dunia, andhuru ilaiha wa ila ma yakunu fiha kama andhuru ila kafi hadhihi. Kitu kidogo nimeona kuna majira ya mvua juu. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hii mvua itakuwa hainyeshi. Nitamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aistopishe hii mvua, kwa sababu ndo kwanza nimeanza kumzungumza yeye Allah. Bado yako mengi ya kuzungumza, ya kuwaambia Waislamu. Ewe Mola wangu mtukufu, ya Rabbi, nakuomba kwa lugha rahisi, inayofahamika na kila mja wako. Ya Rabbi, nakuomba istopishe mvua hii, isinyeshe mvua hii kwa muda wa siku 7 ndani ya Kisumu. Tuseme amin. Ya Rabbi, nakuomba Mola wangu istopishe mvua hii ndani ya mji wa Kisumu kwa muda wa siku 7 mpaka nitakapoondoka mimi. Tuseme amin. Ya Rabbi, nakuomba istopishe mvua hii ndani ya mji huu wa Kisumu kwa muda wa siku 7 ili tupate kukutangaza wewe na kukutukuza wewe. Tuseme amin. Kwa sasa tusiwe na wasiwasi, inshallah. Allah ni samia dua na ni rahimu, ataendelea kuturehemu. Kwa hiyo nabii alipozungumza masala haya kwamba naitazama dunia kama ninavyotazama kiganja cha mkono wangu, fabalagha dhalika almunafiq, habari hizi zikawaendea baadhi ya wanafiki. Wanafiki walipopata habari hizi, nabii anaelezea wakasema, Muhammadun yazamu annahu ya'lamu man yu'minu bihi wa man yakfuru bihi wa nahnu ma'ahu ma yarifna. Muhammad anadai kuwa anawafahamu watu watakaomkufuru yeye na watakaomwamini yeye, na sisi wanafiki tupo pamoja na yeye na wala hajatufahamu. Wakawa wanaleta habari hizi kiasi ambacho nabii alikasirika mpaka akaenda msikitini kwa hasira kubwa sana. Habari hizi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutakuja kuelezea mkasa mzima uliotokea baada ya nabii kuingia msikitini. Tuseme inshallah. Aya inaendelea ikisema, wa kana fadlullahi alaika adhima, na fadhila za Allah alizokupa wewe ni kubwa sana. Na sote tunafahamu Nabii Daudi kapewa fadhila kubwa sana, lakini ndani ya Qur'ani wako mashekhe, wako mashaikhati, wako maustadhi, wako maustadhati ambao wameisoma Qur'ani, na wako watoto wa madrasa ambao bado wanaendelea kuipekua Qur'ani. Wallahi, ndani ya Qur'ani nzima hamna aya ambayo Allah anabainisha kiwango cha fadhila alizompa Nabii Daudi, ila ziko aya ambazo Allah anatupa habari sisi kwamba tumekwisha kumpa Daudi fadhila. Walam yubayinu Allah azza wa jalla annahu ata Dauda fadlan kabiran au saghiran, wala Allah hakutubainishia kiwango cha fadhila alichompa Daudi, hatujui ni kubwa au ni ndogo, hatujui. Lakini Allah alipokusudia kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akahusika na kumweleza wa kana fadlullahi alaika adhima, na fadhila za Allah kwako ni kubwa sana. Na alipokusudia kuutaja umma huu akahusika na kumweleza Mtume ya kwamba bashiril mu'minina bi anna lahu min Allahi fadlan kabira, kwamba uwabashirie wenye kuamini kwa Mola wao wana fadhila kubwa. Nyinyi wenye kuamini mnazo fadhila kubwa, nabii ambaye tunayemfuata anazo fadhila kubwa. Na moja miongoni mwa fadhila za Bwana Mtume na fadhila ambazo Allah katupa sisi wanadamu zinakwenda kudhihirika katika viwanja hivi. Leo sitakuwa mzungumzaji sana, kwa sababu najua siku ambazo tutakaa hapa, akipenda Allah, zitakuwa ni siku za ziada kwa takriban kwa muda wa siku 7, akipenda Allah. Katika siku hizo 7 insha Allah tutakuwa na dua tofauti tukimwomba Allah. Kwa kuwa leo ni siku yetu ya kwanza katika viwanja hivi, kesho tutakuwa na dua maalum. Kwanza leo tutamuomba Allah kwa yeyote aliyehudhuria katika viwanja hivi, tatizo lolote linalomsumbua katika mwili wake, katika mazingira yake ya nyumbani, katika harakati zake za kimaisha, kwa uweza wake Allahu Jalla wa Ala, tutamuomba yeye, kila mtu ataondoka hapa akiwa salama. Tuseme inshallah. Na kesho nitakuwa na dua maalum. Kesho nitakuwa na dua maalum kwa ajili ya kuondoa sihiri zilizopo katika mili za wanadamu, ambapo sitomgusa mtu yeyote katika mwili wake, kwa sababu unaposikia Allah kajalia neema na fadhila kwa waja wake, Wanadamu tunatofautiana daraja, waalikwa ni wengi, lakini wateuliwa ni wachache. Sote ni waja wa Allah, sote ni wanadamu, sote ni watiifu kwa Allah, lakini ndugu zanguni, tufahamu ya kuwa tunatofautiana, na ule utofauti tulionao baina yetu wanadamu unakwenda kudhihirika katika baadhi ya matendo yanayotokea katika Uislamu. Kwa kesho tutakuwa na dua maalum ya kutapikisha uchawi. Yeyote yule ambaye ameshawahi kulishwa uchawi au kurogwa kwa namna yoyote ile, kesho katika viwanja hivi atautapika hapa, tuseme inshallah, ambapo kila mtu atakuja na ndizi iliyoiva. Ndizi ile utanunua dukani kwako ile ndizi, mimi sitoigusa ndizi yako, na wala sina ndizi ya kukupa, na wala sikupi hela ukanunue ndizi. Utanunua ndizi hizo kwa pesa zako. Ukishanunua hizo ndizi, inshallah, mimi nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa umeshika ndizi zako kwenye mkono wako, baada ya kumwomba Allah nitakuambia kula hiyo ndizi. Ukishaweka hiyo ndizi na ikafika tumboni kwako, kama ndani ya tumbo yako mna tatizo lolote ambalo limesababishwa na watu, utalitapika katika viwanja hivi, tuseme inshallah. Na kuna baadhi za sehemu tumepita na rekodi ziko mitandaoni, kwa wale wanaotumia smartphone, wale wanaotumia mitandao ya kijamii, ingieni YouTube, tafuteni SHALBA OnlineTV. Ni channel mpya sana ya karibuni hivi, lakini historia zangu ni pana sana mtandaoni. Unapoanza kufuatilia video utakuwa unakuta hichi baada ya kingine. Kwa hiyo unapoangalia SHALBA OnlineTV, SHALBA OnlineTV ni channel ambayo inasaidia kurusharusha baadhi ya klipu ambazo zinaendelea hivi sasa.
Nakata.
Wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, ingieni SHALBA OnlineTV, tazama kiasi gani watu wanavyoutapika ule uchawi baada ya kupata visomo na dua mbalimbali ambazo zimekidhi vigezo. Na dua ambayo itakayofuata siku ya tatu, tutakuwa na dua maalum ya kumwomba Allah riziki. Wengi sana tupo katika hali duni ya kiuchumi, na ni jambo ambalo halipendezi kwa wanadamu wa Kiislamu. Ulizeni, pigeni simu popote pale ninapozunguka mimi, wapigieni wakazi wa maeneo yale, inawezekana mkao na mawasiliano. Kwa watu ambao tumewafanyia dua mbalimbali, kila mtu amebaki akipiga simu na akiendelea kutuma shukurani zake na kuendelea kutusapoti katika dini, kwamba endeleeni kumtangaza Allah, kwa sababu mimi nilikuwa katika mazingira kadha, baada ya dua yako ulionifanyia leo mambo yamekuwa tofauti. Ndugu zanguni katika imani, siku hiyo ya tatu tutakuwa na dua ya kuomba Allah riziki. Ni siku ya kipekee sana. Inawezekana umesoma lakini hujaajiriwa, imewezekana umeapply kazi pahala hujapata, hujapewa nafasi ya kufanya kazi. Inawezekana mambo yako yameziba au kazi yako binafsi imegoma. Tutamwomba Allah aende akafungue riziki, kila aliye na dhiki yake iondoke, apate faraja. Tuseme inshallah. Na siku yetu ya nne tutakuwa na dua ya Alwiqayatul Kubra, dua inayokwenda kupambana na wachawi pamoja na mshirikina na wale mashaitani. Ni dua ambayo tukiisoma katika viwanja hivi, kama kuna wachawi upande huu wanadhalilika, kama wako upande huu wanadhalilika, kama wako mbele yetu ama nyuma yetu wanadhalilika. Ulizeni Mariakani, kwa wale ambao wana ndugu zao huko Mariakani, tumewahi kufanya dua ya Alwiqayatul Kubra, wakadhalilika wachawi sita, wawili wa Kisomali, wa kawaida wa Kiduruma, kabila la huyu jamaa. La ilaha Muhammadu. Ikafika hatua watu wakataka wafanye vituko hapo uwanjani, kwa sababu mimi nina tabia yangu moja, kwa sababu ninajua Kwa uwezo wake Allah, hayuko yeyote atakayesimama na uchawi wake akaniroga na ukanipata, hayuko. Na kama yuko anayejigamba, mimi nasimama hapa nikiwa na uhakika sana kwamba ndani ya mji huu wa Kisumu hayuko mchawi mwenye uwezo wa kuniroga mimi, na kama yuko aanze leo usiku kuniroga. Na pia vile vile kama yuko mtu ambaye anazileta tabia za kuwarogaroga watu, ni dakika chache sana kuaibika, yaani atabaki katika mji huu akidhalilika, na watu watakuwa wameshafahamu tabia zake chafu za kuwaroga watu. Ambapo siku ya Al-Iqaya ni siku maalum sana ambayo tukiomba hiyo dua, ukirudi nyumbani wewe baada ya kutoka kwenye dua ile, kama yuko ndani mtu ana tabia za kuwangawanga, yule mtu utamkuta hayupo, ameondoka, hata kama akiwa ni mume wako, hata kama akiwa ni mke wako, hata akiwa ni mwanao, kama ana tabia za kuwanga ataondoka. Tupigia simu, uko wapi? Ah, mimi nimeondoka zangu, siji huku tena. Kuna zile tabia zinazotembea mitaani, unakuta mtu umelala, umetulia.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.